Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Polisi linakuwa halipendezi na halifurahii kuona watu wanaendelea kupoteza maisha, kupata ulemavu, kuharibikiwa vifaa vyao vya moto kwa sababu tu ya kupuuza sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hali bado inatuambia pamoja na jitihada hizo, yako makundi makubwa ambayo yameendelea kupata mafanikio makubwa na hivyo ajali zimepungua, lakini bado kuna watu wengine ambao kwa kutoheshimu hizi sheria, kanuni na taratibu wameendelea kuangamia. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu, idadi ya ajali zilizoripotiwa ni 21. Ajali zilizosababisha vifo ni 19. Watu waliokufa ni 22. Hawa watu 22, ukifuatilia sababu za ajali hizo, kwa asilimia kubwa ni uzembe, hasa katika kutumia nini barabara zetu. Ni wale ambao kwa bahati mbaya hawakutii zile sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na hivyo zikatokea ajali kwa namna moja au nyingine na kupelekea vifo. Hawa wangetakiwa kuwepo kama haya yote yasingefanyika. Wameacha watoto, wameacha waume, wameacha wake, wameacha wategemezi, na bila shaka wameacha umaskini kwenye familia zao. Kwa hiyo sote tulipo hapa hatuna budi kuhakikisha tunapotumia barabara tunatumia inavyotakiwa, ili usisababishe wewe ukapata ajali ukapata kifo, usisababishe mwenzako akapata ajali ikapelekea umauti wake. Lakini ajali zilizosababisha majeruhi ni 2, watu waliojeruhiwa ni 28. Hao waliojeruhiwa kuna wengine wako hospitali, hao waliojeruhiwa kuna wengine wapoteza viungo. Ina maana tena si wazalishaji, wamebakia kuwa wategemezi, hivyo wanaongeza umaskini. Ajali za kawaida hakuna. Ajali zilizohusisha pikipiki na bajaji ni 8. Ajali zilizohusisha daladala ni 1. Makosa ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani katika mkoa yaliyohusisha pikipiki na bajaji ni makosa 9858. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo bajaji, pikipiki, lile lingine kubwa lile linakuwa lina matairi matatu, linaitwaje lile? Guta. Haya yote ndiyo yameleta hayo matukio 9858. Jumla ya madereva waliopelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwa ni pamoja na ajali ni jumla ya madereva 8. Kesi zao zipo katika hatua mbalimbali mahakamani. Ndugu zangu madereva, unapofika hatua ukapelekwa mahakamani, bila shaka unajua usumbufu mkubwa kiasi gani unaopata. Unaishi kwa hofu pasipo kujua utahukumiwa adhabu gani. Sasa hiyo hofu haitakiwi kuwepo. Tunachosisitiza ni wewe ufuate nini? Sheria za usalama barabarani. Hata hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, zaidi ya kuelimisha, tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kumdhibiti dereva asiendelee kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, hasa kwa kuwaangazia madereva na leseni zao walivyozipata na namna ambavyo wanaendesha magari, nikiwa na maana weledi katika kuendesha magari. Tunapogundua mtu hana weledi, tunaweza kumfuatilia zaidi, na kwa sababu tuna mamlaka ya kufungia hata leseni, tunachukua hatua. Hivyo basi, jumla ya madereva leseni za udereva 13, ndio hao wao madereva 13 zimefungiwa kutokana na makosa ya ajali pamoja na mwendo kasi kwa kipindi hicho. Sasa hawa ina maana walikuwa na ajira inayowapatia kipato chao cha kila siku. Unapofungiwa leseni ya kuendesha gari, ina maana unawekwa pembeni kwenye ajira, si ndio? Unakaribisha maskini, jambo ambalo si zuri kwa sababu tu ya mambo madogo ambayo unatakiwa uyafanye ya kufuata tu sheria.
Leseni hizi zimefungiwa kwa vipindi tofauti kuanzia miaka 3 hadi miezi 3, wakati mwingine miezi 3 kwenda juu. Lakini hata hiyo wiki moja kwa hali halisi ya maisha tunayoyaelewa wote, kama wewe ni dereva ukikaa pembeni kwa wiki 2 tu unajua unaumia kiasi gani. Leseni zilizohakikiwa, tumekuwa na zoezi la kuhakiki leseni ambapo jumla madereva 2273 walifanyiwa uhakiki katika mkoa wa Mwanza. Leseni zao za dereva katika mkoa wetu, kati ya hizo leseni 104 zimeondolewa madaraja kutokana na kukosa sifa. 104 zimeondolewa nini? Madaraja. Wito wangu kwenu watumiaji wa vyombo vya moto ambao wanatakiwa kuwa na leseni za uendeshaji wa magari, wito wetu ni kwamba tuendelee kwenda kwenye vyuo mbalimbali na kupata elimu ya udereva. Na unapopata elimu ya udereva, hakikisha hasa unazingatia kile ulichofundishwa unapokuja barabarani wakati unaendesha gari lako ili kuepusha ajali. Ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, bado tuna changamoto ambazo mimi ninaona changamoto kuwepo sio tatizo. Tatizo ni pale ambapo changamoto hatujui namna ya kukabiliana nazo. Hizi changamoto nitakazo kwenda kuzisema, wote tuliokusanyika hapa, tumekusanyika hapa wote, kukusanyika tu hapa tayari ni kutafuta solution ya hizi changamoto. Zingekuwa zipo alafu hatukutani, zingetusumbua. Lakini kwa sababu tuko hapa tumekaa alafu tunazitaja, ina maana kila mtu anachukua changamoto yake anakwenda kubadilika nayo, au sio? Ni hizi zifuatazo ambazo na uhakika kadri tunavyoendelea, kama mtakuwa na moyo wa dhati wa kuhudhuria vikao hivi, zitaenda zinapungua kadri siku zinavyoenda. Bado kuna ushiriki wa waendesha pikipiki katika vipindi vya elimu ni mdogo, jambo ambalo linasababisha wengi kutokuwa na uelewa wa sheria za usalama barabarani. Hata hapa tumeambiwa wamiliki wa magari wengi, unamiliki daladala 5, 6, 10, huhudhurii vikao. Wewe vikao vyote vya RTO, vikao vyote vya watu wa LATRA, vikao vyote vya watu wa TANROADS na watu wengine, wewe unatuma mwakilishi. Azifle mwakilishi ndiye alinunua gari. Na yule mwakilishi ukiangalia pia hata sheria ya usalama barabarani haimtambui. Kwa sababu anayetambulika ni dereva na mmiliki wa nini? Wa chombo cha moto. Ushiriki wao kwenye vipindi vya elimu tunazotoa ni mdogo. Hata hapa tukiuliza mmiliki tunaweza tusimpate hata mmoja. Hata mmiliki wa pikipiki tunaweza tusimpate hapa. Tuchukue nafasi kuwaomba katika vikao vingine tunavyoitisha, tafadhali sana tunaomba na wenyewe wapate kusikia tunasema nini. Jana nilifurahi, juzi nilifurahi sana kule wilaya ya Magu nilivyoona kuna dereva mmiliki mmoja wa gari iliyosababisha ajali na ameburuzwa mahakamani kwa kosa la kuruhusu gari isiyokuwa na bima kutembea barabarani. Sasa RTO, ili kuwaleta hawa jamaa kwenye elimu, wakati mwingine unaita, unabembeleza, unachoka. Sasa zikiwa zinatokea ajali, huo ndio uwe utaratibu. Mmiliki naye unamburuza mahakamani kama gari lake lina changamoto za bima, kwa kuruhusu gari lisilokuwa na bima kutembea wapi? Tengeneza utaratibu huo, anza kuvizia mabima. Ajali ikitokea tu, cha bima iko wapi? Dereva, wewe usio na wasiwasi, mwenye gari ni nani? Lete mahabusu mahakamani. Tukiwaburuza mara tatu mara nne, utashangaa kwenye vikao hivi wako mstari wa mbele. Baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri hawatekelezi wajibu wao. Hii ni pamoja na matengenezo ya vyombo hivyo. Tatizo lile lile, baadhi ya wamiliki kuendelea kutumia madereva wasio na sifa kutoa huduma katika vyombo vyao. Taratibu wa kisheria ni kwamba wewe mmiliki wa chombo cha moto unapomwajiri dereva, unatakiwa kuhakikisha kwamba chombo hicho kina sifa, kinafaa kutembea barabarani. Wasukuma wanasema hiyo gari inatakiwa kuwa na road worthiness, au sio?
Road nini? Wajaruo ndio wanaosema hivyo, wamenisaisha. Haya bwana, sawa. Sasa lazima kuwe na chombo, huo ruhusu chombo ambacho kina ubora, si ndio? Sio unamkabidhi dereva gari ngarangara, unataka itembee wapi? Tukibaini gari ni ngarangara, anayetakiwa kuburuzwa mahakamani ni nani? Mwenye chombo. Ndio nilichokuwa nataka kufafanua hicho. Baadhi ya madereva wanaendelea na tabia ya kukatisha safari na kuleta usumbufu kwa watumiaji wa vyombo hivyo. Na hii ndugu zangu imepungua kama alivyosema mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, lakini imeendelea bado kuwa changamoto kwenye maeneo yetu. Baadhi ya ruti za daladala, sijui Buhongwa, Nyegezi, njia ya port, tumeendelea kupokea malalamiko ya hapa na pale ya baadhi ya madereva ambao wanakatisha ruti. Nilishasema na nazidi kusisitiza, swala la kukatisha ruti ni uonevu mkubwa sana wa abiria aliyekulipa nauli uliye naye kwenye gari. Sasa sisi kama wasimamizi wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, kamwe hatuwezi kuruhusu abiria wakaendelea kunyanyasika. Naendelea kusisitiza askari wote wa usalama barabarani kuendelea kuchukua hatua kali kwa madereva wanaokatisha ruti. Tusiwaonee huruma hata kidogo, ili watumiaji wote wa daladala zenu waendelee kuenjoy usafiri, lakini waendelee kupata haki kulingana na ile nauli walioilipa. Baadhi ya bajaji wana tabia ya kugeuza na kuegesha bajaji sehemu zisizoruhusiwa. Kuendelea na tabia ya kugeuza na kuegesha bajaji sehemu ambazo haziruhusiwi. Mnaita kufanya nini? U-turn, kuchora, si ndio? Hayo ni makosa hatarishi. Kwenye hawa watu ambao tumesema wamepoteza maisha, wengine wamepata majeraha, wapo pia waliochora na walipoteza maisha kwa U-turn, walipoteza maisha pia kwa kufanya nini? Kwa kuchora. Kwa nini tukio ya ajali? Baadhi ya madereva wa pikipiki kuendelea na tabia ya kubeba abiria zaidi ya mmoja na kutovaa kofia. Wako ambao wameendelea kupoteza maisha hata kwenye haya makundi niliyotaja kwa sababu tu ya kuvaa kofia. Kofia inayouzwa si zaidi ya 15,000. Unakaa nayo miaka miwili lakini huvai kofia ngumu. Hii ni hatari. Lakini mishkaki, unapopakia mishkaki unahatarisha, yani unaleta uwezekano wa watu wengi kupoteza maisha inapokuwa imetokea ajali. Ndio maana inakataza sheria. Baadhi ya madereva wa daladala wana tabia ya kutoheshimu vivuko vya watembea kwa miguu na taa za barabarani. Sasa elimu inayotolewa pale nayo itusaidie uone madhara yanaweza kujitokeza kwa sababu wewe uheshimu sheria na uheshimu hizi alama za barabarani. Wiki iliyopita wilaya ya Magu tumelazimika kuchukua hatua kali kwa dereva ambaye alipita kwenye alama ya waenda kwa miguu na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi kwa mwenda kwa miguu mwingine. Huyo dereva ameshapelekwa mahakamani kwa makosa hayo ya uendeshaji gari kwa njia ya hatari. Mahakama inaendelea kufanya taratibu zake za kusikiliza kesi ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Niwaombe muendelee kuheshimu hayo ili tuendelee kuingia katika misukosuko ya jeshi la polisi na kukamatwa na kupelekwa mahakamani. Lakini pia kuendelea kukithiri kwa baadhi ya wahudumu wa magari ya abiria kutoa lugha chafu kwa abiria. Sasa hii ni tabia ya hovyo sana. Huyo abiria ndio mwajiri wako, lakini mna baadhi ya ama kondakta, sio matingo, sio watu gani hao, tumeendelea kupokea malalamiko ya lugha chafu kutoka kwao. Unapokuwa na gari au dereva, kisha kabisa kwamba kwenye gari lako kunakuwa na watu wanatoa huduma nzuri.
Hiyo mnayotoa ni huduma. Sasa ukitoa lugha chafu, watu wataacha gari lako, watapanda magari mengine. Lakini hata wakipanda hawatapanda kwa amani. Hata kama hana usafiri atapanda, lakini hatakuwa na amani. Sasa ni biashara gani ambayo unafanya huku unatukana watu? Hebu elimisheni watu wenu wawe na lugha nzuri. Lakini hilo eneo pia wekeni watu ambao wanajua kwamba ile ni huduma na ni biashara, hivyo inatakiwa kuwekea vivutio. So unaweka mtu amevaa kanda mbili, yebo yebo, huku blue, huku nyeusi, alafu zote zimetoboka chini, hana uniform. Mnasema watu wa daladala ndio wako hivyo, wakati mchafu au sio? Ameshakula madawa kulevya, ashakula bangi, ashapiga cha Arusha. Sasa huyu hawezi kutoa huduma nzuri, sana sana anaharibu heshima ya nini? Ya usafiri wa daladala. Wakati sisi tunaopanda daladala wa Tanzania wote, watu wote daraja ya juu na ya kati wanatumia usafiri wa daladala kama usafiri wa umma. Kwa hiyo usafiri huo lazima ufanye nini? Uheshimiwe. Lakini ndugu zangu, pia yako mafanikio. Kwa mfano, kwa kiasi kikubwa elimu ya usalama barabarani imeendelea kutolewa kwa makundi mbalimbali, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa wale ambao wanaendelea kukusanyika kama hivi kwa ajili ya kupata elimu. Ndugu zangu, niwaambie jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kufanya hivi. Lakini katika kufanya hivi, nichukue nafasi hii kutoa wito na maelekezo yafuatayo. Makundi mbalimbali ya watumia barabara ndio yanayokuwa kwenye mitaa yakiwa katika shughuli zake mbalimbali. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha watu wote wakazi wa mkoa wa Mwanza, hususan vijana, kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Kwenye jamii, kwenye majiji makubwa, kwenye wilaya kubwa kama hizi tulizonazo, inaweza ikatokea ajali, inaweza ikatokea matukio ya kihalifu. Wajibu wetu sisi tuliopo jirani na maeneo hayo ambayo matukio yametokea, kwanza ni kuhakikisha usalama wako wewe, lakini kuhakikisha kwamba yule aliyefanya tukio la kihalifu anadhibitiwa kwa nguvu za kawaida. Polisi wakifika anakabidhiwa kwa jeshi la polisi ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Imeanza kujitokeza tabia ya baadhi ya vijana kujichukulia sheria mkononi. Wanajiita wana hasira. Hasira za nini? Utafanya hasira, mwishowe utajikuta wewe sasa unafanya tukio kubwa zaidi, alafu unaingia kwenye msukosuko mkubwa zaidi pengine kuliko yule aliyefanya ile tukio la mwanzo. Niwakumbushe kwamba uchukuaji wa hatua za kisheria mikononi, nyinyi kujichukulia hatua za kisheria mikononi ni ukiukwaji wa sheria. Mtu anatakiwa anapofanya kosa afikishwe kwenye vyombo vya dola, then aweze kufikishwa mahakamani ili akatendewe haki, na sio kila mtu kugeuka hakimu mahala pale ambapo tukio limetokea. Nitakuja kuwahukumu watu ambao hawahusiki. Nitakuja kuwahukumu watu ambao mna hasira nao, mna chuki nao, mkiwa mnawavizia katika matukio kama hayo. Kwa hiyo niwaombe tuache hasira na kujichukulia sheria mikononi. Ajali inapotokea, tukio lolote linapotokea, tafadhali sana toeni taarifa kwa jeshi la polisi. Namba zetu za simu mnazo, toa taarifa kwa askari, watafika mara moja na hatua zitachukuliwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru viongozi wote mlioko hapa ambao mmeacha ofisi zenu na kuja kuungana nasi katika jambo hili. Kusema kweli tunawapongeza sana, tuendelee kushirikiana kwa sababu kwenye nafasi kama hii tutapata mengi ambayo tutayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, nawashukuru kwa kunisikiliza sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.